Habari wapendwa, The Palmwine Drinkard Part 5 kimetafsiriwa na Dan Rapper. Tukipata flashback kidogo kuhusiana na Part 4, tunaona The Palmwine Drinkard na mke wake wakipita katika barabara kuelekea katika mji mwingine kutokana na fedha nyingi walizopata. Lakini pindi wakiwa njiani walikutana na watu ambao tunawaita highway people, au kwa wale tunaocheza magemu, especially game la Gangster Rio, wanaitwa Gangster Siri, yani kwa lugha ya Kiswahili tunawaita majambazi. Kutokana na kukutana na tatizo kubwa la mtindo huu la unyang'anyi wa fedha zao, ilibidi wapite pori kwa pori. Lakini huko pori, je, kulikuwa salama? Jibu ni hapana. Kutokana pori ni pori tu, haliwezi likawa salama hata siku moja, kwa sababu kunakuwa na wanyama wakali wa mwitu. Basi kutokana na kutishwa na wanyama wakali hao ambao walifikiri wanaweza wakawa porini, walitakiwa watafute njia nyingine. Hiyo njia nyingine ni ipi? Part 4 tuliishia hapa. Sasa basi tukiendelea Part 5, basi Palmwine Drinkard na mke wake baada ya kuona hawana njia nyingine, na The Palmwine Drinkard alikumbuka ana nguvu ya juju. Hiyo nguvu ya juju ambayo alipewa na mtu ambaye anaitwa Water Spirit Woman, yani katika tukio la kitabu cha Spirit Woman kwenye historia haya ya Bush of the Ghost, alipewa nguvu. Hiyo nguvu ilikuwa ni nguvu ambayo inamfanya aweze kuepukana na matatizo ya hatari kama hayo. Basi The Palmwine Drinkard pale pale alibadilika kuwa ndege. Huyo ndege alikuwa na uweza wa kumbeba mtu mwingine. Kwa hiyo alimchukua mke wake na kumweka mgongoni na kuanza kupaa. Lakini kutokana na kutembea ndani ya masaa mawili walifika katika mji ambao baba yake na binti, yani mke wa Palmwine Drinkard, sasa baba yake alimwambia The Palmwine Tepusta anapatikana. Kwa hiyo hii ina maana gani? Safari yote waliotembea kutoka kule The City of Death kuja katika mji huu ambao baba yake na binti alimwambia kuwa kuna The Palmwine Tepusta wake ambaye alikufa miaka mingi sana nyuma kule nyumbani kwa kina Palmwine Drinkard. Basi kutokana walifika sehemu husika ambayo waliambiwa Palmwine Tepusta ndipo anapatikana. Walijaribu kuwauliza watu wa hapo, je, Palmwine Tepusta wangu yuko katika eneo hili? Basi bana, watu waliajibu kama ifuatavyo. Waliajibu kuwa The Palmwine Tepusta wanayemtafuta aliondoka miaka miwili iliyopita. Hii ikiwa ina maana gani?
Kwamba wakina Palmwine Drinkard wamefika wakati usio mwafaka, yaani wamepishana na the Tapster wake. Kwa hiyo basi moja kwa moja walioelekeza, kutokana na Palmwine Tapster alikuwa ni mfu na alifariki, walitakiwa waende mji unaoitwa Dead Town, yani mji wa wafu au mji wa watu waliokufa. Alala. Lakini pia waliwaambia huo mji uko mbali sana, kuufikia sio kizembe, kutokana haujawahi fikika na watu, na wenyeji wa mji huo hata hawakujaribu kwenda huko kwenye Dead Town. The Palmwine Drinkard kutokana alikuwa na uhitaji sana wa the Tapster wake, basi hakukata tamaa, japokuwa aliambiwa hakuna njia huko anakohitaji kwenda. Njia imefungwa na vichaka vizito, pori zito, giza nene. Kwa hiyo kufikika ni kazi sana, kwa sababu kila binadamu wa kawaida aliogopa kufika katika eneo hilo. Lakini The Palmwine Drinkard alikuwa na uhitaji sana wa the Tapster wake. Hakuwa na namna, ilibidi waanze kutembea, yani mdogo mdogo kuelekea huko kwenye Dead Town. Walitembea kwa umbali mrefu sana. Kitabu kinatuambia umbali wa miles 40. Umbali wa miles 40 ni umbali ambao ni mrefu sana, lakini The Palmwine Drinkard hakukata tamaa. Moja kwa moja aliondoka na mke wake kwenda huko. Hapa tunajifunza kitu kwamba wanawake mnahitaji kuwa wavumilivu. Eti kutoka hapa mpaka Ujasi unajikuta umechoka mwenyewe. Je, kutembea miles 40 si utakufa kabisa? Tukiendelea, wakiwa katika safari yao ya kuelekea huko Dead Town ambayo wanategemea kumkuta Palmwine Tapster, wakiwa katikati ya msitu walifika sehemu kuna msitu mnene, yani msitu ambao wa kutisha. Naweza nikasema misitu kama ile ya Kongo. Kwa wale ambao mmebaitika kufika huko, mnajua ni msitu wa aina gani unatisha, au naweza nikasema msitu wa Amazon. Walifika sehemu ambako vichaka, msitu na giza nene. Kitabu kinatuambia kichaka ambacho hata nyoka kupita inaweza kawa ni tabu kwake. Jamani, huu ni msitu wa aina gani? Tunaona kuna misitu ya ajabu sana. Je, kama nyoka ni kazi sana kupita, binadamu atapita? Hebu tuone sasa. Maximum saa 2 usiku walifika sehemu ambayo haipitiki. E bana he, hawakuwa na namna, ilitakiwa watulie eneo fulani, wapumzike japo walale, wajue wanapita njia gani tena kusonga na safari au kurudi. Basi ilipofika saa 2 usiku, The Palmwine Drinkard walipata kupumzika sehemu ambayo haikuwa na njia ya kuelekea mbele. Kwa hiyo walilala. Alala, kabla hata ya kulala, wakiwa wanavutia usingizi tu walale. Da, Wanakuja kukiona kitu cha ajabu. Aise, kitu cha kutisha. Unaambiwa waliona kitu cha ajabu sana. Unajua kitu hicho ni kipi? Kitu hicho kilikuwa kinaitwa the White Paint Creature, yaani ni kiumbe fulani hivi ambacho ni cheupe, yaani kina rangi nyeupe. Kiumbe hicho kinasemekana kilikuwa ni kirefu sana, halafu hakikuwa na miguu, mikono wala kichwa, ila inasemekana alikuwa na jicho moja tu, na hilo jicho lilikuwa ni kubwa mno, yaani mfano wa jicho moja kama movie ya Ghost Rider. Ninaposema rangi nyeupe nikiwa na maana gani? Simaanishi rangi nyeupe kama ambazo unazifikiria za binadamu wa kawaida, yaani rangi nyeupe kama ya chaki, halafu inayong'aa mno, kitu ambacho kiliwatisha sana The Palmwine Drinkard na mke wake. Ila yote kwa yote, cha kushangaza zaidi, hao White Paint Creatures walikuja wakiwa wanaongezeka, halafu wakawa wanasogelea kwa jirani mno. Wakati wakiwasogelea kwa jirani mno, ilikuwa kama robo miles hivi kuwasogelea. Ni kitu kilikuwa cha kutisha mno, lakini kutokana na nguvu ya juju ambayo alikuwa nayo The Palmwine Drinkard aliyopewa na baba yake, alitumia nguvu hiyo ya juju kujibadili kuwa moto, yaani ule moto kama wa ulalo. Yote kwa yote, The Palmwine Drinkard alipobadili kuwa moto, vile vile na mke wake akaadapti kuwa moto. Moto huo uliofanya wale creatures wakubwa wa ajabu kuusogelea moto huo jirani, na huku wakilia cold, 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 yaani kwa Kiswahili naweza nikasema baridi, baridi, baridi kali sana. Kwa hiyo wana maana gani? Huo moto ulikuwa ni msaada kwao. Acheche, umekimbia hapo ukajua utawatisha viumbe kwa sababu ya moto, lakini viumbe inaonekana nao wanapenda sana moto na wanalalamika baridi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kama umewaokoa hivi. Ni kitu ambacho kinakatisha tamaa aisee, kinakatisha tamaa mno. Basi kutokana na wale creatures kuhisi baridi kali, ilibidi wauzingire huo moto kwa umbali fulani hivi wakiwa wanauota. Wakati basi wanauota huo moto, ilipita sasa ni masaa mengi sana hao creatures wanaota moto, kitu ambacho walishindwa kufanya kati wa The Palmwine Drinkard na mke wake. Ila The Palmwine Drinkard kutokana na njaa kubwa aliyokuwa nayo hakuwa na namna wala jinsi, kwa kuwa hao creatures wanazingira kwa muda mrefu mpaka huo moto ukaanza kuhisi njaa, yani Palmwine Drinkard na mke wake. Sasa basi wakaanza kumove taratibu mpaka ilipofika stage walikuta asili fulani kama ya jangwa, yaani tambarare. Kwa hiyo hawa creatures walishindwa jinsi ya kuwafuatilia huo moto, kwa hiyo walipotelea vichakani. Oh, I say, Mungu aliwasaidia sana kutoka wakiwa salama eneo hilo. Basi hatua kwa hatua, kwa sababu walipita tambarare kali, yani jangwa, huku wakiwa na njaa kali kama ambavyo nimesema mwanzo. Oh, hatimaye wakafika sehemu moja baada ya kutembea kwa umbali mrefu sana. Walikutana na kitu ambacho kinaitwa Termites House, yaani Termites House kwa Waswahili tunasema nyumba ya mchwa. Hiyo nyumba ya mchwa ilikuwa kama ina asili ya uyoga. Na hisi wale wenzangu na mimi waliotembea kwenye majangwa mengi wameona uyoga ni nini. Uyoga ni aina fulani hivi ya mmea ambao unapenda sana kuota sehemu yenye jangwa na asili ya ubichi na nyasi nyasi, especially katika vichaka. Kwa hiyo kutokana na The Palm Drinkard walifika kwenye hilo jangwa, basi walikuta hiyo termites house ikiwa na asili ya uyoga. Yaani ulikuwa ni uyoga ambao ni mfano wa kama una paa, hilo paa ndio lilikuwa lina wazingira wao kukaa sehemu hiyo. Basi bana, wakatoa mizigo yao chini. Ilikuwa ni mnamo kama saa 1 usiku hivi. Ilibidi hapo hapo, kutokana na njaa kali, waende pembeni kidogo na mji au pembeni kidogo ya hilo eneo kutafuta kuni. I say, wakina dada, na hisi ninavyosema kutafuta kuni, mnamaanisha nini au mnaelewa nini? Ni pale ambako mnaenda porini kidogo kutafuta kuni kwa ajili ya kuwashia moto. Hapa ndo unapata swala zima la kupika chakula kwenye mafiga matatu. Basi bana, kutokana walienda kutafuta hizo kuni au hizo fimbo, walirudi mpaka eneo la tukio katika Termites House ili waweze kupika. Aisee, wakapika bana. Walipopika wakala chakula. Walipokula chakula, ulifika muda baada ya kula hicho chakula, ilitakiwa walale. Mnamo kama saa 2 hivi usiku walitakiwa walale, lakini kwa sababu walikuwa hawana amani na sehemu hiyo ngeni, walilala kwa mawenge mawenge. Yaani naweza nikatoa mfano kama kikojozi unapokaribishwa ugenini, si unajua ule usingizi unavyokuwa, unakuta hata kulala huwezi ukalala isee. Basi bana, ndivyo hivyo ilivyokuwa kwa The Palm Drinkard na mke wake. Oh, I say, ilipofika katikati ya giza, yani saa 5 usiku, oh shit, The Palm Drinkard, kwa sababu walilala katika hiyo Termites House, walisikia wapo katika kelele kubwa, kelele za kutisha, yani kama upo Kariakoo sokoni. I say, unapata picha gani katika jangwa Halafu unasikia kelele za kama upo sokoni. Na hisi mnajua kelele za Kariakoo ziko wapi? Ndivyo hivyo jinsi ambavyo zilikuwa wakisikia hizo kelele. Inasemekana walisikia kelele kama wapo katikati ya soko. Da, nini kitawakuta saa 5 usiku? Nini kitatokea? Naomba niishie hapo. Part 5, The Palmwine Drinkard. Part 5 inaishia hapo. Part 6 tutakwenda kuona nini kilitokea. Asanteni sana kwa kuwa nami. Facebook natumia Dan Rapper Gangamaa, Instagram natumia Dan Rapper Gangamaa, Twitter natumia Dan Rapper Gangamaa, na WhatsApp na kawaida natumia 0620 11 92 51. Asanteni sana na tuwe pamoja.